Leo nimemwakilisha Dr. Selemani Saidi Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, kwenye hafla ya Equity ambayo inaitwa Roadshow, na hii ni hafla ambayo inakutanisha wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya Tanzania na wanatokea nchi mbalimbali za Afrika, Ulaya yani Europe, nchi za Uarabuni, Middle East pamoja na USA. Hawa wafanyabiashara wamekutana hapa ili kuweza kujua fursa zilizopo za kibiashara na uwekezaji hapa Tanzania na kuweza kuunganishwa na wafanyabiashara wengine, lakini pia kuweza kutambua fursa za kimasoko na kuweza kujua ni biashara zipi au uwekezaji upi wanaweza kufanya ambao ukawa na manufaa kwako. Na Equity Bank yuko hapa kama kiunganishi ambaye anawakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji, lakini pia anaweza kusaidia katika kuwakutanisha pamoja, kusaidia upatikanaji wa masoko, lakini pia upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya kusaidia hizi biashara mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni forum nzuri ambapo wafanyabiashara wa ndani wanakutana na wafanyabiashara wa nje, lakini pia imekuwa ni fursa ambayo inaenda kuongeza sana uwekezaji, ambako inaunga mkono juhudi kubwa ambazo amekuwa anafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuvutia uwekezaji na kuja kuwekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ambayo Tanzania imeipata na kupitia Equity Bank kwa ajili ya kuweza kuleta wawekezaji kuja kuwekeza kwenye sekta tofauti tofauti, kuanzia kilimo, utalii, usafirishaji, sekta ya ujenzi na sekta nyingine zote ambazo zitaenda kusaidia katika kuchangia kuinua uchumi wetu hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Isabella Maganga, ni mkurugenzi mtendaji wa Equity Bank Tanzania. Leo tuko hapa tunafanya trade mission. Trade mission kimsingi ni maonesho ya kibiashara ambayo tunawakutanisha potential investors ambao wana nia ya kuja kuinvest Tanzania na wafanyabiashara wazawa wa Tanzania. Na leo tumefanikiwa kuleta takribani wa potential investors 53 kutoka kwenye nchi 15 ambazo ni za Afrika na zingine kutoka UK, US na UAE. Na Watanzania wako wafanyabiashara 183. So kwa ujumla tuna watu ambao watakuwa pamoja 236. Na lengo kubwa ya kufanya hivi, sisi tunachokifanya kimsingi ukiachilia huduma za kibenki, ila ni kuhakikisha kwamba tunawakutanisha wafanyabiashara ili waweze kuexplore masoko ya nje ya Tanzania, kuongeza thamani biashara zao na kuchukua bidhaa kupeleka nje, kuexport. Tunataka kukuza export ya nchi ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lakini tunavutia wawekezaji wengi. Sasa wawekezaji hao wanapokuja hapa, kitu kikubwa kwanza wanapata nafasi ya kuifahamu nchi na fursa zilizopo, lakini wanapata kukutana na viongozi wa serikali ambao wao wanawapa uhakika mazingira rafiki ya uwekezaji ya nchi, wanawaelekeza mifumo na taratibu ili waweze kufikia yale malengo yao ya kuwekeza Tanzania. Na nashukuru kwamba wawekezaji wote waliokufika hapa, kila mmoja anasifia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapofanya kazi tunatimiza pia na malengo ya kiuchumi ya nchi na tunaendana na dira ya maendeleo ya taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.